Kufanya mimi hacha nikupe tu mazindiko madogo madogo,
Mm. Okay.
ilo ukihitaji tiba zaidi kuna mtu nitakuelekeza ndo anaweza kwenda kupambana na hili.
Mm. Ah, sawa. Sawa.
Maana mimi nikisema nilazimishe nitakupoteza wewe na mzee wako hata nielewa.
Mm. Sawa. Okay.
Nikamwambia mzee, linawezekanaje hili na wakati nyie ndo wataalamu haya mambo, na mzee wangu ameshasema umemsaidia mambo mengi sana.
Mhm. Mm.
Akanambia ndio, sisi tupo wataalamu haya mambo, lakini tunazidiana uwezo.
Sawa.
Mimi naweza kupambana na hata na wachawi wadogo wadogo, maana kuna wachawi wale wa Kongo wanaweza kafika hapo ukamuona hata wewe ukamuogopa,
Mm. Mm.
lakini hili lako liko juu ya uwezo wangu,
Mm.
sitaliweza.
Okay.
Kikubwa tu hili lingine nimelimaliza, basi mimi kesho asubuhi nitakutengenezea dawa za kawaida, zingine nitakufukiza, kisha utarudi nyumbani, ila nitakuelekeza kwa mtu utakapojipanga.
Mm. Mm.
Ukiona hili swala uhitaji zaidi uweze kwenda.
Yeah. Okay.
Nikamwambia sawa mzee.
Mhm.
Nikamwambia kwa hiyo asubuhi ya leo kuna kipi kinategemea kufanyika? Akaniambia usiwe na haraka,
Mm.
sikize mimi nitakuwa nakwambia ufate na utekeleze.
Mhm.
Ikabidi niwe mpole.
Mhm.
Tumekaa pale mpaka majira ya saa 6:30,
Mm.
nielekea saa 7 ile jua la utosini sasa.
Mm.
Akanambia unakumbuka ulipomaliza kuoga kujimwagia yale maji pale njia ya panda?
Mm.
Nikamwambia ndio. Wakati natemka kuna kitu ulikutana nacho? Nikamwambia ndio. Sasa yule uliyekutana naye
Mm.
ni mjumbe wa kile kitu kinachokutafuta wewe kila siku.
Mm. Ambako ulikutana nini?
Boga lile lilipokuwa naseleleka.
Ah, alikuwa naseleleka ile. Okay.
Nikamwambia mzee, mimi sinaona boga sasa, nikajua labda na kule ni kwenye mashamba na ni usiku, nikajua ni bali labda limetoka kwenye mananili yake limeseleleka limeenda.
Mm.
Akaniambia hapana, kile kilikuwa sio kitu cha kawaida, na bahati nzuri hukugusana nacho, ulisubiri kikapita.
Okay. Mm.
Nilishiwa na nguvu kwa lile, nikamwambia kwa hiyo tunafanyeje?
Mm.
Akaniambia sasa tunatakiwa tuende pale pale ulipokutana na lile boga, kuna dawa nikakufanyie pale.
Mm. Okay.
Nikamwambia mzee, yuko siwezi kwenda.
Mm. Mm.
Kama ulisema ni mjumbe wa kile kitu ambacho mimi kinanisumbua, mara kimenifuata ndani usiku, mara hivi, sasa iweje tena mzee, si ndio kwenda kunimaliza?
Mm.
Akaniambia hapana, usiwe na hofu.
Mm.
Kile kiumbe kinachokutafuta wewe ni kiumbe kizuri tu endapo utakisikiliza na ukifuata masharti yake anachotaka.
Okay.
Lakini kwa sababu umefika mpaka kwangu inamaanisha kwamba ukitaki inabidi tuendelee kukusaidia.
Mm. Sawa.
Akamwambia basi sawa.
Mm.
Tukawa tumeongozana na yule mzee saa 7 hilo,
Mm.
tukafika paka eneo husika pale.
Mm.
Akanambia vua nguo, nikavua nguo zangu zote.
Mm.
Alikuwa na wembe yule mzee, alinichanja chale tatu.
Chale tatu. Okay.
Chale tatu, moja nichanja hapa shingoni kwa nyuma, nyingine akachanja kifuani hapa, afu nyingine akaja akachanja hapa chini ya kitovu.
Mm. Mm.
Akanambia angalia kule ilikokuwa inatokea lile boga. Akaniangalia.
Mm.
Ile kutazama tu ghafla, yani kikaja kama vile giza fulani, yani unajua giza ile la manane, ile la usiku wa manane, yani giza mpaka nikataka kupiga kelele.
Eh. Ghafla tu ulikuja ile giza fulani.
Yani ghafla tu ilikuja hilo giza.
Mm.
Lakini yule mzee aliniambia chochote kitakachotokea usifanye ishara aina yoyote ile wala kuogopa, kuwa serious tu.
Mm.
Ghafla kwenye kile giza nikamwona mtu kama vile nishai kuonana naye hivi mjini,
Mm.
sura inakuja, sura inapotea, mama si mama.
Okay.
Kama ndani ya dakika 2 kile kitu kilitokea, baadaye kikaja kawa kimekatika.
Okay.
Lakini Wakati huo mimi mwili umesha sweat.
Mm.
Ile jasho imeshatoka lishatiririka paka nikasema da,
Mm.
hivi ndo maisha haya.
Mhm.
Yaani kuingia kwenye udereva tu nakutana mambo kama haya.
Yamekuwa hivi mengi.
Hivi kwani singebakia kuwa kijijini hapa nikawa mkulima tu, nikalaba tu nikawa nimalima vitu vyangu.
Okay.
Moyoni hapo.
Mm.
Lakini baadaye nikajipa moyo nikasema basi, maana nimeshaingia kwenye swala hilo. Na ndiko fani ambayo nimeshaamua kuichagua, sina fani nyingine, acha nipambane.
Mm.
Basi
Mm.
yule mzee akaja, akaniambia achama, akachama.
Mm.
Akaniambia sogeza ulimi wako nje, nikasogeza ulimi, kama nichanja kachale kamoja pale kwenye ulimi, kuna vidawa akanipa, akaniwekea pale kwenye ulimi, akaniambia temea mbele, nikatemea mbele.
Kwenye ulimi. Mm.
Akaniambia geuka na nyuma, nikageuka nikatemea.
Mm.
Akaniambia sasa unatoka hapa moja kwa moja mpaka nyumbani, yoyote utakayekutana naye njiani, hata akikusalimia usiitikie, hata akikusalimia usiitikie, na hayo yote atakaye kusemesha
Mm. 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 Hata kikusalimia? Eh. Ehe. Eh.
usiongee naye. Yani hata awe ni nani, hata ukutane na mke wangu, hata we mtoto wa nyumbani kwangu pale unayemfahamu,
Eh, eh. Eh. Unyamaze.
unyamave
Mm.
na ujitahidi usigusane naye.
Sawa.
Basi sasa pale nyumbani kwa mzee kuna katoto kamesha kama hizo siku ngapi mbili kameshanizoea yani.
Okay. Ah, sawa.
Umeona, maana nienda na kile kiredio kile cha headphone.
Mm.
Kwa hiyo kija pale nataka nikiwe muziki nini. Sasa wakati natembea kijana natoka kuchota maji.
Mm. Okay.
Kikaniona.
Mm.
Kaanza kuniita Bingwe. Mimi niko busy tu kama vile sikisikii.
Eh, eh.
Bingwe paka kikaeka na kile kilikuwa na kibuyu fulani cha kuchotea maji.
Mm.
Kikaeka chini.
Aha.
Kikaanza kunikimbilia sasa, nikasema Mungu wangu, sasa nimeambiwa nisigusane na mtu na huyu mtoto naona anakuja spidi, nifanyeje?
Mm. Ehe.
Ah, ikabidi na mimi nianze kuongeza spidi sasa kukimbia.
Ukaanza unakakimbia.
Nakakimbia kenye kako nyuma tu.
Eh.
Sasa wakati nakimbia, yule mzee wake kule aliko akawa amekaona.
Mm. Na okay.
Akawa amekaita.
Mm.
Kakasimama.
Mhm.
Mwana nikasema, oh, bora sasa hili naweza nikalifanikisha.
Mm. Okay.
Nimebakiza kama watu watatu nifike nyumbani kwa yule mzee.
Mm.
Hapa na hapa.
Mm.
Nikapitana na binti anatoka kuchota maji.
Okay.
Binti mzuri.
Mm.
Moyo wangu unanisukuma nimuongeleshe, lakini bado nafsi nyingine inaniambia kile ulichoambiwa huku unatakiwa ukizingatie mpaka ufike sehemu husika.
Okay. Mm. Okay.
Basi nilishia tu kumwangalia binti akapita, na mimi nikapita mpaka nyumbani.
Mm.
Nilipofika pale nyumbani, huyu mzee alikuwa amenipa vidawa, alikuwa amenielekeza jinsi ya kufanya.
Yeah.
Nikafika mle ndani nikafanya vile vidawa, nikamaliza nikavaa nguo zangu, nikachukua lile shuka alikuwa ameniambia, nikatoka, nikaenda pale nilipokuwa nimelala jana.
Mm. Mm. Ndio.
Nikafika kwenye ile mdomo pale, nikafika ile shuka nikalizungusha vizuri kwenye ile mdomo pale mpaka likatosha likaingia pale.
Mm.
Basi ile mzee akaniambia usubirie usiku tuje tumalizie tiba ya mwisho kisha uweze kuondoka.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi unaweza ukatembea tembea tu ukafanya mambo yako, kaangalia angalia na mazingira yaka kamji jinsi kalivyo.
Yeah. Yeah.
Basi nikaa nimetoka.
Mm.
Niko na kale katoto kwa yule mzee.
Katoto kwa ule mzee. Okay.
Ndio nimetoka tu nyumbani kwa yule mzee, nafika pale kwenye kale kanjia, nakutana na yule binti tena anatoka sokoni kuemea.
Mm. Aha.
Uzalendo kanishinda kwa jinsi alivyokuwa, nikamuita.
Mm. Mm.
Tukatambulishana majina pale. Ah, mimi naitwa Mariamu. Naishi wapi? Ah, mimi kwetu nakaa Bariadi, lakini huku nimekuja kumtembelea bibi yangu.
Mm.
Ah, basi nikamwambia mimi bana kwetu ni sehemu fulani, ila na mimi huku tu nimekuja kutembelea ndugu na jamaa.
Mm. Okay.
Anambia sawa. Nikamwambia vipi, naweza tukapeana hata namba za simu?
Mm.
Akaniambia ina shida. Basi yule binti tukawa tumepeana namba za simu, tukawa tumeachana.
Mm. Okay.
Kwenye mida ya saa 12 pale tukawa tumechati chati mimi na yeye kidogo.
Mm.
Baadaye nikamwambia usiku mimi simu yangu haitakuwa imepatikana, maana imeshuwa chaji.
Mm.
Na chaji za hapa naona kama zipo mpaka mtu uende center.
Sawa.
Basi haina shida. Kwamba mimi usiku najua na mambo yangu atakuwa nifanyeje?
Mm.
Niyafanye.
Mhm.
Usiku nikaa nimezima simu, tukiingia kwenye zoezi na ule mzee.
Mm.
Ndio tumeingia kwenye zoezi na ule mzee tu pap.
Mm.
Yule mzee nikasikia anaongea kwa Kisukuma, Mwisanga. Anaongea yani mmeona, yani tafasiri kwamba mmeonana
Aha.
lakini sema wewe humjui.
Mm. Akaongea hivyo. Mm.
Mimi nikamwambia mzee, unamaanisha nini?
Mm.
Mzee akanambia kuwa makini sana.
Okay.
Nafanya hili kukusaidia wewe, lakini wewe unaonekana kama vile ni mtu ambao haupo kwenye kusaidiwa.
Mm. Okay.
Hem, kuwa na tahadhari kubwa sana.
Mm.
Kile kilichokuleta huku kitimie.
Aha.
Sasa wewe nafanya vitu unakutana na mtu yule yule tena bado unataka kuweka naye mazoea.
Mm.
Sasa mimi nakuwa natibu nini?
Aha. Aha.
Nikamwambia mzee, lakini mimi sijakutana na kile kiumbe tena.
Mm.
Mimi nikutana tu na binti hapo center tukawa tumesalimiana.
Mm.
Basi
Mhm.
mzee akaniambia basi shauri yako,
Sawa.
maana unataka wewe mwenyewe.
Mhm.
Basi ile usiku mzee akanambia njoo kwenye mdomo wa pili hiki kilinge, akatumamia mdomo wa pili pale. Yule mzee akamenichanja chanja pale, akamenitengenezea na tiba pale, akanambia sasa jitahidi
Mm. Mm.
utakaporudi nyumbani
Mm.
nyayo atakokanyaga mama yako pale, ipokanyaga mama yako pap,
Mm. Mm.
chukua ile mchanga wake.
Okay.
Na atakapokuwa amekanyaga baba yako na penyewe uchukue,
Mm. Okay.
utachanganya na hii dawa, na uchanganye ikiwa ni saa 6 kamili usiku.
Mm. Sawa.
Utengeneze vifurushi vidogo vidogo vinne.
Mhm. Mhm.
Kifurushi cha kwanza utakuwa unakiweka mchagoni pale unapolala.
Mm.
Alafu kifurushi cha pili utakuwa unatembea nacho wewe.
Okay.
Jitahidi uwe na nguo unaipenda kuivaa mara kwa mara.
Mhm.
Sasa nikamwambia mzee, nguo navaa mara kwa mara, nguo zangu za kubadilisha masaa yote.
Yeah.
Akanambia tenga nguo moja ujitahidi,
Mm.
inakuwa unaivaa mara kwa mara.
Mara kwa mara. Okay.
Alafu hiki kingine unakuwa unatembea nacho kama una labda unaenda umepata gari, kwenye gari yako pale ukifika pale unapokuwa umekanyaga miguu yako unaweka kwa chini yake.
Mm. Mm. Kwa chini. Okay.
Alafu hiki kingine utakuwa mlangoni kwako pale, utakuwa unakifika unakiweka hapo, tafuta sehemu nzuri unakiweka ambao mtu yoyote hawezi kufanyeje kukiona.
Mm. Mm. Sawa.
Kaambia sawa, nitafanya hivyo.
Mhm.
Basi kesho yake asubuhi mimi nikaa nimenyanyuka kule nyumbani kwa mzee
Mm. Yeah. Nyumbani.
ambako ni Kwimba kule.
Sawa.
Nifika Kwimba majira kama saa 10.
Mm.
Mzee akaniambia vipi umefanikisha? Nikamwambia nimefanikisha, lakini naona sio vyote, maana kanielekeza sehemu
Mm.
ambapo kaniambia huko ndio naweza nikaenda nikafanya nini?
Mm.
Nikapata suluhisho kamili hili swala.
Eh, ndio.
Basi mzee akaniambia ina shida ni wewe mwenyewe.
Mm.
Basi asubuhi nikaamka nikamtegea mama wakati kaamka anaenda shambani. Nikaangalia alipokanyaga pale, hata sikumsalimia maana jamaa niambia usimsalimie kwanza kabla kufanya hivyo.
Eh, eh.
Tegea alipokanyaga mama, nikaenda nikachukua ule udongo wake pale.
Mm.
Na mzee wangu na penyewe nikaangalia alipokanyaga penyewe nikachukua.
Mm.
Basi nikavifunga kwenye vikaratasi mbalimbali, nikaingiza kwenye kibegi changu. Baada ya hapo nikaenda nikawasalimia. Nikawaga jamani, mimi naenda maana gari kule ndiko iacha nimeacha mikononi mwa mtu.
Mwa watu. Okay.
Na tajiri nilimwambia tunakuja kwenye hili swala mara moja na afu na sitachelewa kurudi.
Mm. Sawa.
Mzee wangu alikuwa na kipingamizi.
Mm.
Mzee wangu na kipingamizi. Mimi mamangu alikuwa sio mtu wa kuongea sana.
Mm.
Yeye huwa ni mtu wa kujali shughuli zake tu.
Okay, okay.
Basi nikaa nimeaga, nikaa nimeondoka. Nikaa nimerudi mjini. Lakini wakati niko njiani nikaa na chat na nani?
Okay.
Na yule binti.
Na yule binti. Okay.
Akaniambia mbona mimi mwenyewe nimeondoka? Nikamwambia kwa hiyo safari ilikuwa ya pamoja. Akaniambia ndio. Mimi mwenyewe nimeondoka, niko njiani naenda Bariadi.
Okay.
Nikamwambia sasa kwa nini usingesema safari ikawa pamoja? Akaambia kutokujua. Nikamwambia anyway, kwa hiyo ukifika Bariadi unakuwa na shughuli ipi tena? Akaniambia utakuwa sina shughuli yote, itakuwepo tu nyumbani.
Yeah.
Vipi unaweza ukaja mjini? Akaniambia ndio naweza nikaja.
Okay.
Basi nikaa nimemtumia nauli. Nikamwambia kama wewe kesho ukifika unaweza ukaunganisha ukaja Mwanza, sio mbaya.
Okay.
Kweli binti alipofika Bariadi siku hiyo, kesho yake tu mapema. Binti akawa amefika hapa. Maana mimi nilifika siku sikuamka kwenye gari.
Kuamka kwenye gari. Kwa hiyo akaja.
Akawa amekuja.
Ehe.
Mimi nikaa nimeenda paka Buzuruga hapo, nikaa nimempokea. Tumeenda paka pale napoishi.
Ehe.
Kitu cha kunishangaza yule binti hakuonekana kama ni mgeni sana wa mazingira. Yaani ni mtu ambao mazingira kwamba anayajua vizuri tu.
Ehe.
Na baadhi ya watu ni kama vile ni mtu anayekuwa anawajua.
Anawafahamu.
Lakini mimi kutokana na ile utokaji wangu wa usiku, mtoka usiku mrudi usiku. Kwa hiyo kumtilia maanani sana ikawa ni ngumu.
Ehe.
Basi tukashinda naye pale mpaka usiku. Kama unavyojua vijana lakini. Kama unavyojua vijana lakini.
Vijana
Hawezi kuja mgeni ukamwacha salama.
Ndio.
Ni lazima tu mfanye ya kwenu.
Sawa.
Bana yule binti nifanya naye mapenzi, kumbe sikujua ndo nimevuruga kila kitu.
Umevuruga.
Ndo nimevuruga mambo.
Aha.
Sikujua kama ndo nimevuruga mambo kabisa.
Ulivurugaje? Ulivurugaje?
Bana yule binti ndio yule alikuwa akija akinisumbua kila siku, mara nigongea milango, mara ameniita. Lakini kwa wakati ule nimefanya naye mapenzi, mimi sikuweza kuelewa lolote lile. Kwa nifanya naye mapenzi kama kawaida. Kutoka pale nikaenda nikaoga, nikakaa naye pale, baadaye nikampa hela kama matumizi, nikamwekeza bana hapa. Mimi kupika kwangu humu ndani huwa ni ngumu, kuna kastendi kako hapo. Utatoka utaenda utanunua unachokitaka, utakula basi. Nikaa nimeondoka nimeelekea mazingira ya sheli.
Okay.
Nimekaa pale sheli mpaka majira saa 3:30. Gari ikaja, yule bwana akaweka mafuta, tukasalimiana, vipi umerudi? Nikamwambia nimerudi. Kwa hiyo kesho naanza kazi? Nikamwambia ndio. Basi kweli nikarudi nyumbani pale. Nikafika nikaoga, nikafika tukalala. Lakini yule binti ile ya mchana nilipofanya naye mapenzi, niliwashwa sana.
Okay.
Washwa sana sehemu za siri, nilijikuna sana.
Okay.
Yaani baadaye ile hali ikaenda ikaja ikafanyeje?
Ikaisha.
Ikaisha. Usiku na penyewe hilo swala nilipojaribu kulifanya, napo niliwashwa mno mpaka nikachukua maji nikaenda nikaoga kwa mara nyingine. Nimekaa kama nusu saa mle bafuni kidogo, ile hali ikaja ikafanyeje? Nikatulia. Basi karudi kuja kulala. Sasa natoka kuoga, mwenzangu akaa amekaa.
Okay.
Akaniangalia vile viatu nilivyokuwa nimeenda kuogea vile. Akaniangalia jinsi nilivyovivua. Nikaona akanyanyuka. Akaenda akavichukua vile viatu pale. Akaenda akaviweka kona ya nyumba paka pamoja.
Kona ya nyumba. Kwa ndani.
Kwa ndani.
Okay.
Sasa mimi nikajua labda la kawaida tu, labda ndo mwanamke mazingira alifanyeje?
Anarekebisha.
Labda anarekebisha mazingira. So unajua sisi wanaume ndani huwa ni watu wa kufika umevua, umefanya hivi, umefanya basi. Bana usingizi ndio lala.
Kwa kweli siku hiyo nilikuja kushtuka ni ule muda wa kwenda kazini.
Usingizi mzito.
Usingizi mzito sana.
Okay.
Na ni kitu ambacho hakijai kutokea kwangu. Lakini baadaye nikasema labda ni kutokana na labda ule uchovu, labda nimefanya mapenzi mchana usiku.
Okay.
Labda ndo hali yenyewe hii. Basi nikaa nimejipa tu mtu wa furaha kusema da basi kwa sababu nishapata mwenzangu sasa hivi sio mbaya.
Okay.
Nikaamka siku nikaenda kazini. Nikafanya kazi kama kawaida. Nilikuwa napigia jamaa zile stori za kupoteza hela, hela zitapotea tena. Lakini hiyo hali haikutokea.
Haikutokea tena.
Basi nikarudi nyumbani, nikakuta binti kama kawaida kishalala. Lakini nilipofika tu mimi akaamka.
Okay.
Nikaenda nikaoga. Nikakuta pale sio kaandaa na msosi, nikaa nikala. Fika kitandani alipokuja kunigusa nikamwambia mniache siku ya leo sijisikii kufanya lolote lile.
Okay.
Maana mwili wangu siuelewi kabisa, yani kutokana na barabarani nimeshinda kwenye steering kuanzia asubuhi mpaka na jana nimefanya mapenzi na wewe, lakini yani mwili wangu kwa kweli siuelewi, umechoka choka na unahitaji kupumzika.
Okay.
Akanambia yani mimi nimefika jana. Leo umechoka. Wewe mwanamume wa aina gani?
Hey. Mariamu wa Bariadi huyo.
Nikamwambia lakini mimi si ni mwanadamu natumia damu.
Okay.
Napokuambia nimechoka nielewe. Akanambia hapana. Mimi nimetoka mbali. Sijaaga hata wazazi wangu.
Okay.
Nimekufuata wewe. Wewe unafikiri nilichokifuata hapo kwako ni kipi? Nikamwambia hata kama. Lakini si tulifanya jana.
Okay.
Na leo unahitaji nini tena? Akanambia hapana. Hatuwezi kulala hatujafanya hii shughuli hapa.
Okay.
Mle ndani ikawa nivute nikuvute.
Okay.
Lakini mwisho nikamwambia basi haina shida. Acha nikupe unachokitaka. Urizike.
Okay.
Lakini yule mwenzangu alikuwa anataka kuhitaji ile tendo tulifanya kwa muda mrefu sana.
Muda mrefu.
Yaani muda mrefu mno.
Ah. Alafu wewe mwenyewe dhoofu hali au bwana.
Yani kiasi kwamba mimi mwenyewe nimeshajichokea. Yaani kiasi kwamba mpaka ilikuwa nafikia sehemu mimi naanza kusikia nini? Maumivu.
Ah, okay.
Na ikifikia sehemu kwamba yeye ndo kalizika sasa. Anapokuachia anakuwa tena hana muda na wewe.
Okay.
Mimi nikienda kuoga na washwa nini? Unajua kuwashwa?
Okay.
Niliwashwa sana. Basi sikio usiku tumelala akanambia kesho utakuwa ukamwone mama.
Okay.
Nikamwambia sasa wewe nikamwone mama yako. Mimi juzi tu nimetoka safari huko. Wewe umekuja siku ya kwanza, siku ya pili. Mimi hata ndugu zangu hujaenda kuwajua, hata balozi wa hapa hakujui.
Okay.
Sasa mimi nikurupuke tu nikamwone mama yako, wewe mfanye kitu kimoja. Kwanza utakuwa balozi wa kufahamu hapa mtaani na mwenyekiti wangu akujue na baadhi ya majirani wakujue. Maana wewe ninavyokuona ni mtu wa kushinda tu ndani. Alikuwa anashinda ndani yule binti. Alikuwa akitoka ametoka mara moja ameenda kununua kitu kule akirudi. Na sidhani hata kama kwenda kununua kitu. Maana mimi tabia zake kwa kweli ndani ya siku mbili hizi nilishindwa kufanyaje? Kuzielewa.
Kuzielewa. Okay.
Akaniforce sana lile swala. Nikamwambia basi haina shida. Tutaenda. Yeye akaforce kwa siku ya kesho, nikamwambia wewe itawezekana. Yeye mtujipe wiki tuone inakuweje. Akanambia mimi nimekwambia tuende kesho, utaki unalazimisha hiyo wiki. Tuone kama hiyo wiki yako utaimaliza.
Anakuambia hivyo?
Sasa nikamwambia sasa wewe ni mwanamke nimekuoa unaanza kunipangia mimi mwanamume na kuniwekea masharti, mwanamke gani wewe?
Mariamu wa Bariadi.
Mariamu wa Bariadi. Nikamwambia lakini wewe, nilikuwa namuita mamu.
Okay.
Hivi mamu ni kitu gani hicho nataka kulazimisha? Mbona sikuelewi?
Okay.
Akanambia mimi nimekwambia na nimeongea nimemaliza. Nikamwambia lakini ushawahi kuishi na mume wewe? Akanambia ndio. Nikamwambia basi kama umeshawahi kuishi na mume ndio maana ndio ilikushinda.
Okay.
Akanambia sio kwamba wanaume walikuwa wananiacha mimi, mimi ndio nilikuwa nawaacha wao.
Ah, sawa.
Nikamwambia hayupo mwanamke anaweza kumwacha mwanamume, ila sisi wanaume tunaweza tukamwacha mwanamke.
Okay.
Akanambia haya, nenda kazini kwako tukuone. Basi bwana, nikaamka siku ya asubuhi. Tena nilichelewa.
Maana sio kawaida yangu kufika kwenye gari saa 12. Kena nikamkuta yule jamaa kisha fyum sana.
Yeah.
Nikamwambia ndugu yangu tusameane, simu zako ulikuwa unapiga nilikuwa naziona, lakini nilikuwa na mgogoro kidogo na shemeji yako. Ungejiongeza hata ukachukua hata kondakta mdogo ukaenda hata trip moja. Akaniambia bwana mimi nishajua umeshakuja masaa kuchukua chukua makondakta wengine wakijua mara unakuja ndio tunaibiana hela hivyo.
Sawa.
Nikamwambia poa basi tuendelee na kazi. Akaniambia unaendesha unaendesha? Nikamwambia wewe endesha, mimi na mawazo yangu. Najua sidhani kama nitakuwa care.
Okay.
Akaniambia angalau bwana usije ukarudishia abiria hela zaidi bwana. Nikamwambia hapana, hilo nitakuwa makini.
Sawa.
Tukaingia barabarani. Fika majira ya saa 6. Jamaa akaniambia bana naendesha gari lakini nasinzia ndugu yangu.
Jamaa. Okay.
Unaonaje wewe uje umalizie? Nikamwambia basi haina shida. Basi nikaingia barabarani. Majira ya saa 12 ila abiria ni wengi. Nimetoka pale Sahara. Maana kipindi hicho kwa njia tulikuwa ubeba abiria unakuja unapitia Mohamed hapo unateremkia hapa chini. Nifika mitaa Mohamed hapo. Kama Mariamu hivi. Usi Mariamu huyu. Lakini nimemwacha nyumbani na ni mgeni. Hapa kafika fikaje?
Unajiuliza.
Najiuliza. Ilibidi nisimame nione kule alikoishilizia, maana kwa kuna gari za Bugarika.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kwenye zile gari za Bugarika kati mimi nakuja nikawa vile nimemuona akapita upande wa pili wa zile gari. Kwa hiyo mimi nikaa nimesimama nasubiri nione kwenye sentimita yangu pale, je, atakayetokeza kule mwisho ni yeye?
Sawa.
Nilisimama pale mpaka abiria wakawa wakali.
Yeah.
Twende bana. Lakini yule binti kule hakutokeza.
Okay.
Baadaye nikasema labda macho yangu yameona vibaya.
Mbona vibaya? Mafananisho.
Inabidi nitoe gari. Toa gari. Nimesha gari mpaka majira saa 2 natoka Buhongwa. Kuna sehemu moja pale wanapaita Msituni.
Okay.
Sasa hivi zimejenga sheri hapo. Nimeendesha gari nimefika maeneo yale. Akavuka mtoto. Sikujua akatokea wapi.
Okay.
Yaani nilimwona tu hapo mbele yangu
Haraka sana.
haraka sana ile kuja kukanyaga breki, lakini yule mtoto akameshavuka ameingia upande wa pili.
Yeah.
Mpaka wenzangu akashtuka na wale abiria, dereva vipi?
Yeah.
Nikamwambia bana, ina maana hamjaona mtoto anavuka? Masi hatujaona. Nikamwambia acheni mambo yenu bana.
Okay.
Mtoto anavuka tena kwa spidi ya hatari, anavuka ameingia kwenye hiki kiuchochoro hapo.
Okay, okay.
Ananiambia hamna, sisi hatujaona mtu bana. Mpaka jamaa akaniambia, mshikaji uko sawa lakini? Nikamwambia bwana mimi niko okay lakini mwanangu nimeona mtu. Anambia acha masiala bana. Nikamwambia walai nimeona mtu jamani.
Okay, okay.
Walinibishia sana. Paka tena la kuendesha gari mimi nikawa sina, nikamwambia babu we, hem njoo endeshe gari twende. Jamaa naye akazira akaniambia wewe malizia bana.
Okay, okay.
Nikamwambia basi haina shida. Endesha gari. Nimefika Nyegezi stendi tukashusha abiria. Jamaa akaniambia unajua tunachukua trip tunaishia mjini naenda Sheli. Nikamwambia ndio. Basi kule kwenye gari tukabakiza abiria kama watatu.
Watatu.
Tumekuja na wale abiria, mmoja akaenda kushuka Nyegezi kona. Mwingine akaja akashukia Iseni. Huyu mwingine akasema yeye anakuja kushukia sehemu moja panaitwa Chake Chake.
Chake Chake. Okay.
Basi tumekuja na yule abiria, tukua tena abiria huo muda. Tumefika mpaka pale Chake Chake, anashuka yule abiria wa mwisho.
Yeah.
Aliposhuka akamwambia aje yule conductor, mwambie dereva wako ajihadhari sana.
Okay.
Hicho ni kipimo tu anapewa. Ila bado kuna vitu vinakuja.
Okay.
Sasa yule mtu kama mazingira alikuwa anazungumza kama mazingira ya utani fulani labda kucheka cheka hivi, na maana kondakta wangu na mwenyewe akanichukulia kama vile swala nini la utani.
Yeah, yeah. Utani. Okay.
Lakini mimi kwa kile kisa kilichonitokea pale kuvuka ule mtoto na hiki alichokuwa anakizungumza yule dada pale alipokuwa ameshuka, kuna kitu nikangamua ndani yake.
Okay.
Nikasema hili linalosemwa na huyu sio bure.
Sio bure.
Kuna kitu.
Okay.
Basi Tumeondoka, tumefika mpaka pale Sahara kama majira ya saa 3.
Mm. Mm.
Kipindi pale Mohamed pale walikuwa wanapita vitunguu.
Mm.
Ikifikia usiku wakina mama walikuwa wanapanga panga sana samaki wengi pale.
Sawa.
Sana.
Sawa.
Mimi nikanunua samaki pale mbichi.
Mm.
Nikifika nyumbani na mimi mke wangu apokee. Tata mtengeneze usiku huu, tata mlaza kwenye jiko labda hata mchana akiamka mambo
Nakuwa sawa.
nakuwa sawa.
Mm.
Basi tumeenda paka sheli, tumeweka mafuta, tumepaki gari, kampishia tajiri hesabu yake, nimeondoka.
Mm. Mm.
Nifika nyumbani, namkuta Mariamu amekaa mlangoni.
Okay.
Sasa mbona mume nimefika unipokei?
Okay.
Ananiambia kwa ndani upajue pa kuweka vitu. Sasa na mke nikuletea mimi nimehangaika huko, nimeemea, nimeleta hata upokee mke wangu.
Mm.
Shida nini?
Okay.
Mariam bana jinsi alivyokaa kimya akakaa kimya.
Mm.
Basi sikuwa na shida, nikaingia ndani, nikachukua ile zile unaona kapende fulani kakukaangia samaki kale.
Mm. Yeah.
Nikakachukua, nikamweka kama ule samaki, mimi nikachukua maji nikaenda kuoga.
Mm.
Cha ajabu natoka kuoga, narudi ndani.
Mm. Mm.
Nakuta Mariamu amekaa jikoni pale na ule samaki kishamaliza kumkaanga.
Mm. Ni kitendo cha muda gani?
Yani bafu, unajua kwenda kuoga bafuni?
Eh.
Sasa jiulize kwenda kuoga bafuni kama dakika nyingi nilitumia mle ni 3 au 5.
Sawa.
Lakini kitendo cha kutoka kwa maji papu kwenda kuoga na kuja kurudi kama Mariamu kishamaliza kumtengeneza yule samaki na kumkaanga tayari.
Mm. Eh. Mm. Eh.
Unajua niliogopa.
Okay. Mm. Mm.
Nikamwambia we mama, tungekuwa tuna gesi humu ndani ningesema una gesi.
Mm. Yeah.
Tungekuwa natumia jiko la umeme ningesema hapo una jiko la umeme.
Mm. Mhm.
Haya, hata kama huu moto kwanza umewasha wakati gani unawaka sana hivyo.
Mm.
Akanambia bwana wewe nishamaliza kutengeneza mboga yako uliyoleta hii hapo.
Ndio.
Nikasema Mungu wangu.
Mhm.
Kwa kweli yule samaki mimi sikumla.
Au kumla.
Sikumla japokuwa nilimnunua mimi.
Mm. Sawa.
Yule samaki alikaa ndani siku hizo.
Tatu.
Mariamu hamli wala mimi simli.
Eh. Mhm.
Mpaka nikamwambia je, kama samaki unaona umeshindikana kumla wagawie majirani.
Mm.
Akaniambia kwani mimi ndo nimemnunua samaki? Wewe ndo umemnunua.
Okay.
Kama unaweza kuwagawia majirani wagawie.
Sawa.
Sasa leo nyingine ananiambia Mungu wangu, huyo samaki nilienda kuoga nikuta kakaangu nikogea majirani wakizulika.
Okay.
Mwingine akasema basi atakavyokuwa na iwe.
Mm. Sawa.
Siku mimi nikaamka asubuhi, nikachukua ile samaki, nikaweka kwenye kamfuko kakaki.
Mm.
Lengo langu nini nikafanyeje?
Mm.
Nikawatupe.
Sawa.
Basi nikaenda mpaka daraja hapo, daraja la Mabatini.
Mm.
Kafika ile samaki nikaa nimeenda nimewatupa pale ili waende na maji.
Mm. Okay.
Kaenda zangu kwenye gari.
Mm.
Nafika kwenye gari nakikuta kile kimfuko cha samaki kiko ndani ya gari.